We binti, nimepata taarifa zako zote. Taarifa zako zote zipo kiganjani mwangu. Nataka unambie sasa hivi, una uhusiano gani na mume wangu Mzee Mbega? He, we mama, mimi sina mahusiano na mume wako, wala mimi simjui Mzee Mbega. Hajawahi kuwa na mahusiano na mimi. We binti, usinifanye mimi mtoto mdogo. Nimekwambia taarifa zako zote zipo hapa kiganjani. Najua kila kitu unachokifanya na mume wangu. Naomba unambie, una uhusiano gani na mume wangu? Hapana, mimi nimekwambia sina mahusiano yoyote na mume wako. We mtoto wewe cheusi wewe kama pua ya mbwa, wewe ndio umemchuna 400,000 mume wangu. Wewe una mahusiano ya kimapenzi na Mzee Mbega, usikatae. Na nikwambie kitu kimoja, sitaki uwe na mahusiano tena na Mzee Mbega, nitakuja kukufanya kitu kibaya, sawa? We bibi kizee, unajua mimi nakuheshimu, tena nakuheshimu kama mama yangu. Kwa hiyo naomba unitake radhi, naomba unitake radhi kwa sababu mimi siwezi kuwa na mahusiano na mume wako. Mimi naweza kuwa na mahusiano na mzee kichaa yule. Uwi jamani jamani jamani, wewe mtoto wewe, hivi wewe unaniambia mimi hayo maneno eti mzee kichaa? Wewe ndio umesababisha yale yote yamtokee mume wangu. Hivi angekuwa hajakupa hiyo 400,000, ningemwambia arudishe pesa za watu na haya yote yasingetokea wewe. Kwa hiyo mimi ndo nimemroga, si ndio? Naomba usinipandishe hasira wewe mtoto, au nataka nikuongeze kofi lingine sasa hivi. Wewe mtoto mdogo sana, tena wewe mtoto mdogo, mimi naweza kukuzaa wewe mara mbili, tena nakuzaa nikiwa nakimbia kabisa humu barabarani. We bibi umenipiga, sasa subiri nitakachokufanyia.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
We binti, umempa nini mume wangu Alex? Haiwezekani mimi nimpeleke kwenye kumbi ya starehe, nimnunulie pombe, alewe, alafu aanze kukutaja wewe ukumbi mzima. Anapiga kelele, anataja dola dola. We dola, umempa nini mume wangu Alex? Manager, mi Alex sina mahusiano naye, tena sina mahusiano naye hata kidogo. We binti, naomba uwe mkweli, la sivyo na kufukuza kazi. Siwezi kufanya kazi na kidudu mtu mimi hapa ndani. Naomba uniambie Alex umempa nini? Kwa nini akutaje wewe? Meneja, mimi nasema ukweli kabisa, na tena Mungu ananiona. Mimi Alex sina mahusiano naye, na tena mimi nina mume wangu mwingine tu anaitwa Felix, ndo anataka nioe, wala sina mahusiano na Alex mimi. Sasa yule dola aliyekuwa anamtajataja pale ni dola yupi kama si wewe? Atakuwa dola mwingine manager. Mimi sina mahusiano na Alex. Mimi nina mume wangu. Hata ukitaka siku nije nimtambulishe mbele ya Alex, nitakuja naye. Sasa nakupa kazi, naomba unitafutie ni dola gani anayemchanganya mume wangu. Ukifanikiwa na kuongeza mshahara.
I wish we were bold to just fly away. I don't
Hakika we binti wajua kupika, tena wapika vizuri, mie sijapata kuona. Unafanya nimkumbuke marehemu mamangu mie kijijini Ntambile. He, kumbe naona pajua Ntambile, mi ndo nilikotokea, ndo kijijini kwetu huko. Mie Ntambile nimekaa sana, hakika wanawake wa kijiji kile wajua kupika, mie sijawahi kuona. Tena tunajua mpaka tunakela. Napata raha mie.
To just fly away.
We baba wewe, nipo chini ya miguu yako, naomba unisaidie umrudishe mume wangu katika hali ya kawaida. Silali mimi mwenzako usiku. Ye. Mie changu kicheko tu, manake kwanza ncheke kwa sababu mie mwanzoni wakati nadai pesa zangu nye mwanijibu hovyo, saizi mwalia matatizo. Tumeshajua sasa baba kwamba jasho la mtu aliliwi bure. Naomba tu msaidie umrudishe katika hali ya kawaida, matatizo ya mkuti nyani. Kumrudisha Mzee Mbega ni kazi rahisi sana, ila mie nasemaje, nirudishieni pesa zangu milioni 1 ili nimrudishe katika hali yake ya kawaida, la sivyo mie siwezi kumrudisha.
We were bold to just fly away.
Dola, utakuwa na kesi gani na meneja wewe, au bado tunamfuatilia Alex? We mwanamke, hayakuhusu, niache na maisha yangu. Hata kama namfuatilia Alex, wewe nakuhusu nini? He, wewe si umeniambia una mume wako wewe na umenitangazia harusi kabisa, kumbe bado namtaka Alex. Wewe nimekwambia kaa kimya, hayakuhusu. Kwani wewe anakuhusu nini? Kumbe ndo maana leo ulikuwa unataka kutembea na mimi.
Alone, I'll be okay.
Sasa nitafanyeje mimi? Milioni yote hiyo mimi nitaipata wapi? Kibibi naye hapatikani, hata sielewi nianzie wapi. Mie nasemaje? Pesa nilizochukua kutoka kwa Zumbe milioni 1 zaniponza. Ye. Changu mie kicheko.